Morning guys, mambos. So, katika haya maisha hakuna kitu kibaya kama kuishi kwa kujaribu kuridhisha watu, na kwa mtu ambaye ananifuatilia anajua kabisa hizo sio vibes zangu, yaani kwamba niishi nikijali kwamba nani sio ananionaje. Nina misimamo yangu ninayoiamini ambayo haijalishi nani anapingana nayo, lakini pia nina staili zangu za kimuonekano, za kimavazi, za yani personality yangu kwa ujumla wake, kuanzia muonekano, kuanzia vile vitu ambavyo navisimamia na viamini. I don't care nani ambaye anakubaliana na mimi au hakubaliani na mimi. I don't care. As long as mimi binafsi kwa kutumia kanuni za kimungu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye natafuta sana maarifa, kwa sababu nilipojifunza kutoka kwenye neno la Mungu kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, moja ya kitu ambacho najitahidi sana ni kuyatafuta hayo maarifa. And it's hard, sio kitu chepesi, ni kigumu kutafuta maarifa, na ndio maana watu wengi wana prefer kuto kuyatafuta. Wasichokijua ni kwamba ukikataa maarifa kama neno la Mungu linavyosema, na Mungu naye anakukataa na kuacha wewe na kizazi chako unateketea. Na ndio maana watu wengi wanaogelea kwenye dimbwi la umaskini na manyanyaso na ukatili na kutokuzijua rights zao na kuishi kwa hofu, kuishi kwa mashaka, kujaribu kuridhisha watu. You can't. Mwanadamu hawezi kumridhisha hata siku moja. Unatakiwa umridhishe Mungu tu. Uishi maisha yako ambayo yanakupa amani kwamba nimealaini na neno la Mungu, niko kwenye mstari, nafuata principle, kanuni za kimungu, then you are done. Sasa binadamu ambaye anakuona tofauti, huyo ni shida zake, sio za kwako. That's how I live. Mimi hivyo ndivyo ninavyoishi, na ukizingatia pia wanawake kwenye mila zetu hizi, ndio kabisa tumewekewa mipaka mingi, yani mipaka ni mingi sana, kwamba kuna namna unatakiwa kuonekana, kuna namna unatakiwa kuvaa, kuna namna unatakiwa kusema, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo unapokuwa mwanamke, yani mambo yanazidi kuwa wesi zaidi, magumu zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba amenipa neema ya kujitambua kulingana na neno lake, na ukishajitambua, yani Yesu Kristo alisemaje? Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo mimi uhuru nilionao ni kwa sababu naijua kweli, I know the truth, na kwa kuwa najua hainisumbui sasa, imeniweka huru. Yani unajua watu ambao wako wana confidence, kuna kitu ambacho wanakijua ambacho ndio kinawapa hiyo confidence walionayo. Na watu wengi ambao wana hofu ni dalili kubwa sana kwamba kuna maarifa mengi hawana, hawajitambui, ndio maana wanaishi kwa hofu, kwa sababu hawana uhakika na vile wanavyoishi, mambo labda wanayoyafanya. Kwa mfano hata let's say kazi, mimi nimeanzia kwenye kazi za ndani na siogopi, sioni aibu, lakini leo hii kuna watu wanaonea aibu kazi za ndani na wanaona ni kazi ambazo hazina hadhi. Nani alikwambia kuna kazi ambayo haina hadhi? Nani alikuaminisha hicho kitu? Ni uongo wa shetani. Hakuna kitu ambacho kazi ambayo haina hadhi ni kazi za kujiuza, ni kazi za wizi, ni kazi ambazo sio halali. Lakini kazi yoyote halali ambayo inaweza ikakupa mwanzo, huwezi kusema eti haina hadhi ukaionea aibu. Sasa hiyo ni level ya juu kabisa ya mtu ambaye hana maarifa sahihi, hajitambui, anakuwa anabaki kwenye umaskini, anashindwa kupiga hatua kwa sababu kichwani kwake yeye ameshaaminishwa kwamba kuna kazi fulani ambazo sio za hadhi au kuna kazi fulani ambazo sio nzuri. Lakini neno la Mungu linatuelekeza kazi ambazo sio nzuri ni kazi ambazo sio halali: kudanga, kujiuza, kuiba, si ndio? Ehe, yani kazi za staili hiyo, hizo ndio kazi za kuonea aibu, right? Kwa hiyo point kubwa ambayo natamani video hii especially wanawake wajifunze ni kwamba once unapopata maarifa sahihi, unapojitambua kwa usahihi, yani utajenga confidence kubwa sana ya maisha yako, vile unavyotaka kuishi na vile unavyotaka kuishi Haifanani na mtu mwingine yeyote. Yaani personality yako wewe kwanza ni moja tu kwenye dunia hii, na hii wewe unaendana na personality yako, vile unavyoonekana, vile unavyoongea, yale unayoyaamini, yani kila kitu chako you are unique. Kwa hiyo usitake kufanana na mtu. Kama kuna mtu ambaye anakuona you are different, labda kwa sababu ya staili zako au kwa sababu ya philosophy zako, it is okay. That's why we are different. That's why kila mtu ana DNA yake, kila mtu ana nini, ana fingerprint zake. Yani kuna vitu hatufanani na hatutafanana. So why do you want, yani kwa nini unataka wewe ufanane na mwingine, au kwa nini mimi nitake kufanana na wewe, au kwa nini mimi nitake kwenda na trend fulani ambayo ni watu wamesema kwamba ukiwa na muonekano huu labda ndio standard? Who say that? Mungu hajaweka secretary hapa duniani wa kumwambia kwamba hichi kitu ndio standard. Standard iko kwenye neno lake. Ya, hakuna secretary yoyote ambaye ameajiriwa na Mungu hapa duniani kwa ajili ya kutuambia kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Kwa hiyo neno la Mungu lipo na kila mtu anaweza kuliaccess na anaweza akalisoma, na Roho Mtakatifu yupo kwa kila mmoja ambaye atamseek kwa ajili ya kuendelea kumpa revelation, ufunuo wa kuelewa neno la Mungu, then you're good to go. Yeah, so achana na hiyo biashara ya kufikiria watu watakuonaje. Wengi mnabaki kwenye umaskini leo hii kwa sababu unaogopa, nikienda kufanya kazi fulani watu watanionaje? Eh? Wengine ndio hivyo, mshaambiwa mkifika miaka 40 basi unatakiwa ujiweke kama vile umepigwa bomu, eh? Yaani kaa ovyo ovyo tu kaa, yani kuna ndio maana wanapenda sana kutumia hilo neno la umeshazeeka, yani kwamba hutaki kuexist tena, eh? Yani hutaki tena kujitunza, hutaki tena kupenda. Kwa sababu gani? Umeshazeeka. That is stupidity. That is nonsense. Au ni operation system zao zinafanya kazi hivyo, kwa sababu hivyo ndivyo walivyoaminishwa na wameishi hivyo na wanaamini hivyo. Lakini kama ni mtu ambaye unajielewa, unajitambua according to neno la Mungu, update software yako. Tuna kompyuta, tuna simu, lakini kompyuta kubwa kuliko zote duniani ambazo Mungu aliumba ni ubongo wa mwanadamu. So you have to update it kila siku. Update, tafuta maarifa sahihi, na maarifa sahihi hayatoki kwa watu, yanatoka kwenye neno la Mungu, sio kwa binadamu. Binadamu atakwambia vitu negative always, lakini ukitaka kuwa positive, nenda kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu litakupa kweli, na hiyo kweli itakuweka huru, na utakuwa na imani sahihi na utaishi maisha yako. Good morning, ndio bora kwa afya. Jitunze, tunza afya yako, ni mtaji mkubwa, ni mtaji namba moja. Make sure you work hard for your health. Afya zetu ndio kila kitu. Ukilose afya umelose kila kitu. So mi naamka kila siku, sio kwa sababu napenda kuamka mapema au kufanya mazoezi, lakini napenda kuwa fit, napenda kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo kama napenda kuwa na afya nzuri, haiji kirahisi. I have to work for that. Lazima nipambane kupata hiyo afya nzuri, kuwa na hiyo good nini, healthy, eh? Haya, I hope kuna kitu umepata. Ndio maana hata kwenye biashara you have to work ili upate kipato. Huwezi kusema tu nataka kipato then umelala umekaa, haiwezekani. So good morning guys, love you so much. Endelea kufuatilia video zangu kama kawaida, ni za kuwaempower wanawake. Every video you see kuna message, kuna empowerment ndani yake. Good morning.